Jioni na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kwa mara nyingine viongozi kutoka kule Mlima Kenya wanaendelea kukumbana na changamoto wakati wanajaribu kuuza sera za UDA na kuuza ajenda za tutam. Siku ya leo watazamaji wangu, kule Kuresoi North, gavana wa Nakuru County Mheshimiwa Susan Kihika amekumbana na kipindi kigumu kuwahutubia wananchi baada ya wale wananchi kuanza kumheckle wakiimba WANTAM, wakikatana na sera za serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na changamoto ambazo Susan Kihika, gavana wa Nakuru County, amekumbana nazo siku ya leo kule maeneo ya Kuresoi North, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kule Mlima Kenya kwa viongozi ambao wanazidi kumtetea William Samoei Ruto kukubalika pale ground, hasa wale viongozi wa UDA ambao wanazidi kuuza ajenda za two term, wanajaribu kuwaomba wananchi wamsupport William Samoei Ruto katika muhula mwingine. Wao ndio wako na kibarua kigumu sasa hivi. Siku ya leo Susan Kihika alijitokeza tena ground katika ziara zake za maendeleo kupeana basari na kuendelea kuwafanyia wananchi kazi kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi. Lakini kitu kimoja tu ambacho kinazidi kuwa kibaya sio yeye, ni yeye kuendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza, ni yeye kuendelea kusimama na UDA na kuunga mkono muhula wa pili wa William Samoei Ruto. Hawa viongozi, watazamaji wangu, wanaendelea kujaribia pale ground kwa kuendelea kumsupport William Samoei Ruto pamoja na UDA. Laiti wangelijua kama tu vile ambavyo baadhi ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya wameanza kugundua ya kwamba UDA imeisha ground, basi ni vyema watafute vyama vingine ambavyo watakuja kusimama navyo kugombania nafasi yote ya kisiasa kando na UDA. Hivi majuzi tulimsikiza gavana wa Murang'a County Irungu Kang'ata akisema kwamba yeye katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2027 hatakuwa anarudi tena ground na mambo ya UDA. Yeye amekuwa mjanja, yeye ameanza kuona mbali. UDA imeisha Mlima Kenya, kuingia pale na ajenda za two term, kuingia pale na sera za UDA, wewe unaonekana kama msaliti, unaonekana kama bado hausikizi ground, hausikizi vile ambavyo wananchi wanasema, kwa sababu kule Mlima Kenya mambo ni one term, William Samoei Ruto ni one term, kiongozi yote ambaye anamsupport ni one term. Na kwa hivyo ni vyema tu hawa viongozi waweze kusoma mood ya wananchi, waweze kusikiza pale ground, wasikize maoni ya wananchi wanasema vipi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027, ili kuepukana na haya mambo ya aibu. Bado hata hawajaingia kwenye mambo ya kampeni vizuri. Sasa itakuwaje wakati wanaingia kwenye kampeni kukataliwa mpaka na watu wa manyumbani kwao? Na haya masaibu yote, watazamaji wangu, yameletwa na mambo ya UDA, yameletwa na William Samoei Ruto. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka pale ground kule Kuresoi North uweze kujionea vile ambavyo Susan Kihika amekuwa heckled, wananchi wakamwimbia one term, wakakatana na ajenda zake, wakampinga mambo ya two term. Na kabla za kuweka video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo so ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tuketi chini tafadhali, si ndio? Haya, ketini chini, ketini.
Na poleni, nilikasirika kidogo kwa sababu sometimes nashindwa mbona watu wanabeba mtu ujinga hivyo, lakini hakuna shida, si tulisema washindwe, na tukasema mtu akijaribu hiyo atatembea akikimbia, atakimbia akitembea, akielekea kwenye ametoka, si ndio?
Nikafikia mpaka wengine wamevalishwa hapa ma reflector za yule mwizi wa NHIF. Mtu ajaribu, mwende mtengeneze mkutano yenu, si ndio hiyo? Waambie mama haogopi, anaogopa Mungu tu, Mungu tu. Hata hiyo uji moto naona naweza pelekana nayo kidogo. Sasa na nyinyi nawapenda sana kwa sababu by nature nyinyi ni watu wazuri sana. So hata tukisema kuna watu wametumwa, najua tu ni ile hata ni wengine hawajielewi, ni pesa kidogo tu wamepewa, but by and large you are a peaceful people, na mimi napenda hiyo sana kabisa. Na ndio maana tunasemaga Nakuru hakuna mchezo. Nakuru ni mahali pa amani, pa kukaa pamoja, pa maendeleo. Maendeleo haiwezi kuwa kama ni furugu saa yote, si mnaelewa hivyo? Sasa ndio maana unashindwa, mtu amekuja na millions kuletea watoto wetu. Mwingine kabisa kichwa yake ni mzuri, anakaa mahali anafikiri anaweza haribu function ya kuleta pesa, na yeye hana zake ameleta, hata zake hatujui zinatolewa vipi. Sawa sawa. Na sasa mimi siwezi tishwa, cause nilisema mimi siwezi penalize watu wangu kwa sababu kiongozi ananifitina. Siwezi. Huwa nina separate, nasema wananchi ni kando, huyu tumenyane. Si maneno iko hivyo?
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Kwa kweli mambo pale Mlima Kenya yanazidi kuwa magumu kwa yoyote ambaye anajaribu kumtetea William Samoei Ruto, yoyote kiongozi wa UDA ambaye anajaribu kutetea UDA, anajaribu kuuza ajenda za two term pale Mlima Kenya. Watazamaji wangu, hata wao wenyewe wanajua Mlima Kenya sasa hivi sio ile ya 2022. Wamefanya maamuzi, walifanya makosa na sasa hawana lingine ila tu kusubiri William Samoei Ruto aweze kuondoka pale mwaka wa 2027. Wanajaribu lakini juhudi zao zinazidi kugonga mwamba, watazamaji wangu. Hata William Samoei Ruto anajua pale ground mlima inazidi kuteleza, mlima inazidi kumkataa, na hata kama kuna wachache ambao watabaki naye pale 2027, sidhani kana kwamba wataweza kumuokoa. Wale wachache ambao watabaki na yeye, hata wao watakuwa wanaelekea nyumbani, watakuwa ni one term. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na juhudi za William Samoei Ruto na viongozi wa UDA kutoka kule Mlima Kenya kuendelea kupambana, kujaribu kuuza sera za UDA, kujaribu kuuza ajenda za two term. Je, unaona kweli hii Mlima Kenya 2027 itajitokeza tena kwa upande wa William Samoei Ruto ama kumsupport William Samoei Ruto, ama itakuwa imefanya maamuzi ya kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani? Na kama wewe ni mmoja ya wakaaji kutoka kule Mlima Kenya, ground iko namna gani sasa hivi? Je, mambo ni one term ama ni two term? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.